Miaka 80, 75 ni 75 ili uiite maisha. Umuntu akaba, don't live the same 75 years and call it new life, cyangwa ngo ubyite ubuzima. Ntukabeho imyaka isa yose 75 ngo uyite ubuzima. Imyaka 57 isa ni ukubura ikintu cyitwa impinduka. Ibyo ntukabyite ubuzima, niko yanditse. Kuna watu tunaposherehekea kwamba miaka imeisha, tumekuwa. Jana watu tulikuwa nao, nilikuwa nawakumbusha mtu mwanasayansi ambayo aliandika kuhusu maisha ya wanadamu. Jambo la kwanza alisema mtu akiwa mtoto wa miaka 2, success ama success ni intsinzi avuga ko yagezeho. Success y'umwana w'imyaka 2 nuko atakibasha kwanduza imyenda yambaye. Iyo umwana w'imyaka 2 agezaho atakiciyanduza, hiyo ni success ya mtoto wa miaka 2. Alafu hii success pia inarudi kwa mzee wa miaka 85. Iyo umusaza cyangwa umukecuru agejeje imyaka 85 kuzamuka, nabwo success yiwe nanone, success yiwe icyo yishimira kuruta ibindi nuko aba atabasha kwanduza imyenda yambaye, kuko haba hariho probability 100% kuko ari umuntu ukorera ibintu byose aho aryamye. So niyo mpamvu utagomba kwishima ngo umwaka warangiye. Munyikirize amen. Sigaje iminota nk'itatu n'itanu.
Zikisha nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu
Akinikaribisha kule
Upumzike.
tabu
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu upumzike.
nitamwona akiwe karibu Tabu
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu upumzike.
nitamwona akiwe karibu Yatosha
Yatosha walivyo,
yatosha
yatosha walivyokutukana, yatosha walivyokupinga, karibu upumzike.
yatosha karibu Yatazama
Yatosha vidonda vyangu, yatosha makovu yangu,
yatazama ndiyo ulizwa na watu
na watu wa ulimwengu.
Yatazama
Yatosha vidonda vyangu, yatosha
yatazama makovu ndiyo mizwadu na watu
Na watu wa ulimwengu.
Yachukua
Yachukua vitambaa, futa machozi,
akisema
pole mwanangu, Yesu
Yesu
Mwami Yesu Kristo, turaguhimbaje. Ndagira ngo turimo kuganira icyerekezo cy'umwaka. Muzamure amaboko duhe Imana icubahiro. Cyangwa murashaka ngo turirimbe dusirimbe? Mtu ambaye anaitwa Christine aliandika kwamba maisha, aliandika kitu kinaitwa mabadiliko. Aliandika kwa maisha, mabadiliko wakati mwingine ni uchungu na wakati mwingine ni beautiful ama ni ya kupendeza. Lakini kila mara mabadiliko ama mapinduzi ni mambo mawili, ni uchungu na kupendeza pamoja. Yabikoreshe mu Cyongereza ko ndabura terme y'Igiswahili. Yakoresha ijambo beautiful and painful. Yaravuze ngo wakati mwingine kwa maisha mabadiliko ni uchungu kiasi, ni painful. Abantu benshi ntibakunda impinduka kuko zirababaza. Impinduka, mabadiliko hukuja na kauchungu kidogo. Kugukura kubyo umenyereye kuna kauchungu kidogo. Lakini wakati mwingine huo uchungu unatengeneza kitu inaitwa kutengeneza mazingira ama kutengeneza kazi. Ni ukuvuga ngo ubuzima butari imvange, ibyiza, ibibabaza, ni iyo byose, ibi bintu byose umuntu abyemera akabicamo, ni cyo cyitwa impinduka. Jipange na mabadiliko. Huyu mwaka mjiandae na kubadilisha mambo. Muzamure amaboko duhe Imana icubahiro. Asifiwe Yesu. Bushize hano narababwiye ngo umwaka si ugomba kuba meilleur. Bijya tuba tuvuga ngo meilleur ve, umwaka si ugomba kuba meilleur. Umuntu ni ugomba kuba meilleur agahindura ibintu. Mtu ambaye anaitwa Morgan aliandika kuhusu decision making ama kuweza kujua maisha, kuishi maisha ya kujua kuamua. Hari abantu babaho mu buzima butagira icyemezo, hautaenda mbali. Nimba udakunda impinduka, ntukunde, ntube umuntu ufata ibyemezo, hautaenda mbali. Aliandika akasema, alikuwa anaandika kuhusu decision making. Alisema hatua ya kwanza ya mabadiliko ni kugairi mahali uliko. Intambwe ya mbere y'impinduka ni ukubanza kugaya ibyo ubamo. Hari abantu, kuna watu hawajagairi mahali mambo wanayaishi. Nimba utaragaya ibyo ubamo, don't expect changes. Mabadiliko huja kwa sababu tumegairi. Ako munajua zile tabia tuko na zo zingine za kuaibisha, ako umuntu akananirwa kuzigaya. Unafikiri huyu ni mzee, lakini hizi tabia kama za watoto, kwani haoni kwamba ni tabia mbaya? Mambo zingine kama hatujazigairi, hiyo ndiyo chanzo cha kwanza cha no kugaya ibyo ubamo. Hari abantu batagira introspection, hari abantu bataza bitekerezaho ngo bagire ibyo bagaya n'ibyo bashima ku buzima bwabo. Utaishi maisha yenye haina mwelekeo. Jambo la pili ni planning. Ukuga ko ndigisha ngiye gusoza. Munyikirize amen. Sema amen. Uzamura amaboko duhe Imana icubahiro. Asifiwe Yesu Kristo. Ngiye gusoza. Sigaje iminota mikeya cyane. Enda ufikirie ukitoka hapa, ujue kuwa mtu wa kuamua. Hari abantu batuye mu kigare imyaka myinshi. Mu kigare imyaka myinshi. Maisha yake ni maisha ya anaamuliwa tu na watu wengine, ama vitu tu zinamwangukia. Vitu haziwezi kuangukia kwa maisha uexpect kwamba utapata mabadiliko ama ungoje utarajie kupata. Ni gute wagira ubuzima busha utarabaho mu buzima bubasha kwifatira icyemezo?
Mtu aitwaye Brand Pensley aliandika kuhusu planning, maisha ya kuplan maisha yako. Alisema mwaka ni kitabu cha pages ama cha kurasa 30. Ese umwaka ugira iminsi ingahe? 365. Yaravuze ngo umwaka ni igitabo cy'amapaje 365 kiri blank, kitanditseho ikintu. Icyo nicyo cyitwa umwaka. Ni igitabo cy'amapaje 365 atanditseho ikintu na kimwe, ambayo yanakutegemea wewe uweze kuandika kitu. Ariko twebwe tukaza ngo uyu mwaka wa mbere mubi, ngo uyu mwaka wakubereye mwiza. Kwani umwaka wawe wari accident? Umwaka ntugomba kukubera accident. Umwaka umuntu arawuplaninga. Munyikirize amen. Ako nubwo mutokwikiriza ko nabona muhaye mwumva. Muzamure amaboko duhe Imana icubahiro. Asifiwe Yesu Kristo. Mwingine akaandika kwa hiki kitabu ambacho unafaa kuandika kwa kurasa 365, akaandika wewe ndiye utaamua, na kwa uamuzi wako unaweza andika mambo matatu. Kwa haya mambo matatu unaweza andika, pengine unaweza andika chapter, ama pengine unaweza andika verses, ama pengine unaweza andika the same story. Kabisobanuye mu rurimi rwacu. Undi yaranditse ngo muri iki gitabo c'amapaje cyangwa c'impapuro 365, ni wewe uhitamo ico ucandikamo. Ushobora kwandika chapitre imwe cyangwa chapitre nyinshi, cyangwa ushobora kwandika chapitre ukandika verse imwe. Hari abantu bamara umwaka wenda banditse verse imwe gusa, ariko aravuga ngo hari n'undi ushobora kubura chapitre na verse akandika the same story, ubuzima bwe bwa kera, ntagire chapitre nshya n'imwe yandika, akandika bya bindi bisanzwe. Ntabwo mbifuriza ubwo buzima. Munyikirize amen. Zamura amaboko duhe Imana icubahiro. Asifiwe Yesu. So usiandike historia ile ile tu. Mwaka umekuja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, historia ni ile ile tu. Watu walikujua kama mtu wa vita. Mwaka mpya historia ni ile ile tu. Watu walikujua kama mtu wa maneno maneno ya kuongea. Mwaka mpya ni historia ile ile tu. Watu walikujua kama mtu mwenye hafanyangi kazi. Mwaka huyu ni historia ile ile tu. Sitaki. Hiyo si maisha ya Mkristo. Genda wandike chapitre. Wandika mashapitre na mashapitre. Umwaka ni igitabo kinini umuntu yakwandikamo amashapitre menshi. Bado tuko pamoja? Mtu anaitwa Gilbert aliandika kuhusu God's purpose ama mpango wa Mungu. Kama umeanza huyu mwaka, nafikiri ujue kwamba Mungu ana kusudi na mpango. Kuna wakati Yesu alifika kwa mti, watu wakaona mti hauna matunda. Yesu akasema, wacha mti huu tuongezee mwaka moja. Wasanga uyu mwaka Imana ikongereye umwaka umwe, kuko ntimuzi iyo misigaje. Wasanga ikongereye ibiri. Pengine Mungu amekuongezea mwaka moja ama mwaka mbili, sababu kuishi kwetu ni mpango wa Mungu, lakini mpango wa Mungu wa kutuongezea maisha ako na kusudi, na hili kusudi la Mungu la kutuongezea maisha, kusudi la Mungu la kutuongezea maisha, Huyu mtu anaitwa Gilbert aliandika, the object of new year is not to have a new year but new soul. Lengo la Mungu kutuongezea mwaka mpya si kusudi la kuwa na mwaka mpya, ni kusudi la kuwa na nafsi mpya. Imana ndiyo twongera umwaka gusa ngo tugire imyaka myinshi. Intego y'Imana kutwongera umwaka ni ukugira ngo tugire ubugingo busha, ubugingo buhindutse. Uwo ni wo mugambi w'Imana. Jameni, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni, Yesu yupo, kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Jameni, Yesu yupo, ni kweli Yesu yupo, tunamtangaza yupo, tumeona kazi zake. Umeniandalia meza mbele ya watesi wangu, kichwani pangu umenirehemu, nami sitanyamaza, nitalisifu jina lake milele. Nami sitanyamaza, nitalisifu jina lake milele. Wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nami sitanyamaza. Wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nami sitanyamaza, nitalisifu jina lako milele. Duhe Imana icubahiro. Asifiwe Yesu Kristo. Wema nazo fadhili zitanifuata, nami sitanyamaza, nitalisifu jina
Lake milele.
nami sitanyamaza,
Sitanyamaza,
nitalisifu jina lake milele.
jina lake milele.
Wema nazo
Wema nazo fadhili zitanifuata mimi, sitanyamaza,
zitanifuata, nami nitalisifu jina.
jina lake milele.
Amen. Amen. Sarire. Mwuka wo kuririmba ni nkaho wamfashe. Duhe Imana icubahiro kandi. Asifiwe Yesu Kristo. Duhe Imana icubahiro kandi. Asifiwe Yesu Kristo. Wema nazo fadhili
Zitanifuata mimi, nami
zitanifuata nami sitanyamaza, nitalisifu lake milele.
Sitanyamaza, nitalisifu jina lake milele.
Wema nazo fadhili
Wema nazo fadhili
zitanifuata,
zitanifuata mimi,
nami
nami sitanyamaza, nitalisifu jina lake milele.
Hey, nasokitambela jina lako. Wema nazo
Fadhili
Zitanifuata
mimi,
nami
sitanyamaza, nitalisifu jina lako milele.
nitalisifu Duhe Imana yo mu ijuru icubahiro. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Zamura amaboko yose duhe Imana icubahiro. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Yatosha walivyo yatosha
Walivyokutukana, yatosha walivyokupinga, karibu
Karibu
upumzike.
Hari akantu gato yavuze ngo Yesu atachukua kitambaa. Kamfashe. Ngaye baguhe mikrofone gato bivuge ngo Yesu atachukua kitambaa. Ariko igitambara cha Yesu kizoba gikomeye.
Yatazama vidonda vyangu, yatazama makovu yangu, niliyoumizwa duniani na watu wa ulimwengu. Yachukua kitambaa, atanivuta machozi, akisema
Akisema pole mwanangu, Yesu
Yesu tanikumbatia. Yachukua kitambaa, atanivuta machozi, akisema
pole pole mwanangu, Yesu atani
Yesu kumbatia.
Duhe Imana icubahiro.
Amen.
Asifiwe Yesu Kristo.
Hallelujah.
Wacha nitamatishe kwa hili neno. Sababu ingine ya Mungu kutupea mwaka mpya ni kutuongezea kitu inaitwa experience ama hekima inayoletwa na experience. Ntabwo nzi experience icyo bisobanura mu Kiswahili. Ariko inararibonye. Ntabwo ari Igiswahili, inararibonye ni ururimi rwacu. Mungu anatupea mwaka ingine kugira ngo atwongerere ibihe byo kugira kandi ngo twongere tubone ubwenge buvuye muri experience. Munyikirize amen. Munyikirize kandi amen.
Amen.
Uzamure amaboko duhe Imana icubahiro. Asifiwe Yesu. Mtu akipita nyakati ngumu, kuna kitu inaitwa experience ambayo Mungu anataka uwe nacho. Kama kuna kitu ambacho kinaongeza hekima kuliko shule, ni nyakati ambazo ulizipitia. Ibihe bibi cyangwa byiza waciyemo biza byongera ubwenge umuntu atize ku ishuri, ariko Imana yamwigishije buciye mu bihe. Imana itwigishiriza henshi, ariko ahakomeye Imana itwigishiriza ikagarura imitima yacu ni mu bihe iducishamo. Ubwenge bwa experience burakomeye. Munyikirize amen. Munyikirize kandi amen. Kama Mungu anatupea mwaka mwingine, ni mwaka wa kujifundisha. Mungu anataka mema na mabaya ambayo tutayapitia tujifundishe. Uyu mugabo yaravuze ngo umwaka ntuzurangira kandi ntuzutangira. Aravuga ngo ni just going on. Mwaka hauishi wala hauanzi. Aravuga ngo ni continuité. Mwari mwabona imyaka ishira mwewe? Umwaka ntuzushira. Ninde wababwiye ko umwaka uzushira? Umwaka ntuzutangira. Ninde wababwiye ko umwaka uzutangira? Iminsi twayisanzeho tuzayisigaho. Ariko aravuga ngo ni just going on. Ni ugukomeza kugira ngo bitwigishe iki? Aravuga ngo ni ukugira ngo bi installing. Ku installing ni nka kujya kwa Play Store.
Muzaga Play Store ni aka app runaka kaba gafite faculté cyangwa fonction runaka, iyo udownloadinze gashobora kuyikora. Aravuga ngo experience ni izinstallinga ubwenge mu buzima bw'umuntu, ariko umwaka ntuzurangira kandi ntuzutangira gusa, ni ibihe Imana ibiremye kugira ngo umuntu akuremo experience izamusigira ubwenge. Munyikirize amen. Munyikirize amen. Mithali sura ya 5 na aya yake sura ya 3 na aya yake ya 5 mpaka ya 6 inasema, mtumainie Mungu wako kwa moyo wote, wala usitumainie akili yako. Umukubali kwa njia zako zote, naye atakuongoza kwa chochote. Ndagira ngo tuishi maisha ya kumtumainia Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Muhaguruke tuje gusenga. Muhaguruke dusenge. Waefeso sura ya 4 na aya yake ya 22 inasema, ule ukweli mlifundishwa ndani ya Kristo ni kuacha tabia za kale ama maisha ya kale. Muzi ko ubutumwa twize, ubutumwa butaza butwigisha ku ubutumwa twize ntibuza butwemerera kuguma kubaho mu mibereho ya kera. Ile injili tulifundishwa ndani ya Kristo ni ya kutufundisha kuacha maisha ya kale. Mbabwire ko ntawe uzugira umwaka musha iyo agituye kwa maisha ya kale. Bwira mugenzi wawe ngo umwaka musha muhire. Na wale wameketi, kama we si mgonjwa, nataka uamke tuombe kidogo. Imana nimpa undi mwanya muri uku kwezi nzakomereza ahangaha, kuko mara kwa mara mwaka unatutegemea kuliko wengine wanafikiria tunategemea mwaka. Mwaka unatutegemea sisi, sio sisi kutegemea mwaka. Nyandi hano nazi gato yasubiremo ngo tabu zangu zikiisha nitumara tuze gusenga. Sigaje iminota nk'itatu n'itanu.
Zikisha nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu
Akinikaribisha kule
Upumzike.
Tabu
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu upumzike.
nitamwona akiwe karibu Tabu
Tabu zangu zikiisha, nitamwona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu
nitamwona akiwe karibu
Yesu Kristo, turaguhimbaje.